Sakata linaloendelea, mimi unajua nimejisikia mimi mwenyewe vibaya kwa kweli. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya kwa sababu kitendo cha kuniweka hivyo mimi nionekane mbele ya jamii kama kweli namchukia Diamond, hapana. Mimi mwenyewe nishadhihirisha na nimeshauliza maswali kibao. Of course na nishasema. Vipi leo watu wanaenda kuweka tofauti? Kwa sababu ni uchochezi wa hizi timu ambazo zinaendelea unazoziona. Kwa sababu na imani Diamond ana wapenzi wengi tu na mimi pia na wapenzi wangu. Kwa kitendo ambacho tulichokiandika na kuweka sio kabisa nilichokuwa nimekisema, sijafurahishwa nacho na hakuna mtu ambacho amefurahishwa. Kiukweli kibinadamu mimi mwenyewe yani siwezi, sina sitokuja kufanya ujinga huo, umeona? Kusema kwamba nasikia kichefuchefu au nasema kwamba yani kiukweli imeniudhi kiukweli, sio siri. Nimeona watu Insta wanatukana, watu wanafanya nini, lakini kiukweli mimi sina chochote juu ya hilo. Na ukitaka kuelewa ni ukweli zaidi, kulikuwa kuna waandishi wa habari wa magazeti mengine na sauti, ushahidi upo. Wakati nahojiwa na wao waandishi wa habari, sauti ipo, walionijibu na walioniuliza, niliowajibu na walioniuliza, mimi yote nimesema. Unajua tatizo gani? Hamna tatizo mzee, hatuna ugomvi wote. Mimi sina ugomvi wote na wala simchukii mtu yoyote mshikaji, na wala tatizo mimi sio. Kiukweli mimi alinifurahisha, lakini pia sina yani nguvu ya kufanya chochote hapo, kwa sababu unajua sisi ni vioo vya jamii na tunapendwa na watu wengi. Sasa unapoona mambo yanatokea kama hivyo, huwezi kufanya chochote, na mimi siwezi kuingilia swala lolote la mafanzi, lakini kiukweli sifurahishwi nalo. Kama kuna uwezekano wangeacha tu, kwa sababu sisemei kwamba tuna support hizi timu sijui na nini, unajua, lakini kiukweli tusupport vya kwetu. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema, lakini sio kwamba weka ule kule ulakini, unaelewa hivyo vitu eh? Tusupport vya kwetu na vile vile ili tuweze kwenda mbele.